Bwana, unalikumbuka vizuri lile tukio ambalo liliweza kutokea katikati ya mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Tukio lenyewe lilikuwa likihusu watu wawili. Wa kwanza ni yule ambaye alikwenda kuchukua taulo pamoja na gloves za golikipa wa Mashujaa FC, mwingine alikwenda pale katika goli la Mashujaa na kisha kufanya jambo kama vile anachimbua chini, wengine wanasema alikuwa akitoa irizi. Sasa matukio haya mawili bwana yameweza kuiponza klabu ya Simba, na sio Simba tu, hata ambao wameweza kuyatenda na wao wameweza kukutana na rungu kali kutoka katika bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania almaarufu kama TPLB. Bwana, taarifa inaeleza kuwa klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanjani stewards kupanga njama za kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina wakati wa mchezo dhidi ya Mashujaa FC ukiendelea kwenye uwanja wa Azam Complex Machi 15, 2024. Lakini pia walinzi wa uwanjani stewards wa klabu ya Simba Kesi Mohamed, Mrisho Mindu pamoja na Mohamed Salmin pamoja na shabiki aliyefahamika kwa jina la Mohamed Saleh wamefungiwa kuingia viwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki katika tukio la mashabiki kuingia uwanjani wakati wa mchezo huo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa. Lakini haijaishia hapo, bodi ya ligi kuu nchini Tanzania TPLB inaendelea kufanya uchunguzi wenye lengo la kufahamu wahusika wengine wa tukio hilo ambao hawakutambulika mara moja ili wawachukulia hatua kali za kikanuni. Na hivyo basi klabu ya Simba inawajibika kuhakikisha mashabiki na viongozi walioadhibiwa wanatii adhabu zao na kuzitekeleza kikamilifu ili kuepuka adhabu zaidi kwa klabu. Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo kwa Simba Sports Club. Wanakumbushwa kuwa wao kama klabu ndo wana jukumu la kuweza kusimamia watu hao ambao wameweza kupewa adhabu kuweza kuzitumikia adhabu hizo. Tofauti na hivyo, klabu ndo itaendelea kuathirika zaidi, kwani wao ndo wataendelea kuwajibishwa zaidi. Bwana, hii ni Wolves Sports Media, jina langu ni Florence. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ambazo unatamani kuweza kuzipata, basi nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.